Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tupo barani Afrika, huko kwa Ibrahim Traore nchini Burkina Faso, ambapo Bwana Traore amepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso ya Bwana Ibrahim Traore imepiga marufuku mahusiano ya watu wa jinsia moja katika nchi hiyo ya Afrika ya Magharibi. Hatua hii inajiri zaidi ya mwaka mmoja baada ya rasimu ya kanuni ya familia iliyorekebishwa inayoharamisha mapenzi ya jinsia moja kupitishwa. Taifa hilo la Sahel limekuwa miongoni mwa mataifa 22 kati ya 54 ya Afrika yasiyoruhusu mahusiano ya jinsia moja ambayo yanatoa adhabu ya kifo na vifungo vya muda mrefu katika baadhi ya mataifa. Siku ya Jumatatu, utawala wa kijeshi wa Bwana Ibrahim Traore umepitisha kwa kauli moja sheria ya kupiga marufuku mapenzi ya watu wa jinsia moja ambayo ilisema taarifa kwamba ni sehemu ya mageuzi mapana ya sheria ya familia na uraia. Sheria hiyo mpya ambayo inatoa adhabu ya kifungo cha hadi miaka 5 jela imekuwa sehemu ya ukandamizaji kwa watu wa Magharibi na kuiona kuwa inatengeneza uhusiano mbaya katika bara zima la Afrika. Mataifa mengi ya Ulaya baadhi yao yanakubaliana na suala hilo, lakini kwa Afrika kutokana na mila na desturi jambo hilo halikubaliki kabisa. Bwana Ibrahim Traore aliwahi kuzungumza akisema kwamba mila na desturi za Afrika hazikubaliani na suala hili. Hata hivyo, rasimu ya sheria hiyo iliyopitishwa na wabunge 71 ambao hawakuchaguliwa katika bunge la mpito ambalo lilikuwapo tangu mapinduzi mawili mwaka 2022 katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Waziri wa Sheria Edasso Rodrigo Bayala alitangaza kwenye vyombo vya habari vya serikali RTB kwamba sheria inatoa kifungo cha jela kati ya miaka 2 na 5 pamoja na faini. Alieleza kuwa mtu anayeshukiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja au sawa na hayo na tabia zote za ajabu atachukuliwa hatua, akiongeza kuwa raia wa kigeni watafukuzwa chini ya sheria. Ibrahim Traore ametangaza kwamba hataweza kuangalia raia wa kigeni ambao watajihusisha na tabia hizo na kwamba atawafukuza katika taifa hilo la kistaarabu kama alivyosema mwenyewe Bwana Traore. Mwaka uliopita nchi jirani ya Mali, mshirika wa Burkina Faso, ambayo pia inatawaliwa kijeshi, ilipitia sheria inayoharamisha mapenzi ya jinsia moja. Kumekuwa na ukosoaji mkubwa dhidi ya nchi ambazo zimeimarisha msimamo wao kukabiliana na LGBT katika miaka ya hivi karibuni. Ghana, Nigeria na Uganda ni miongoni mwa mataifa barani Afrika ambayo yamepitisha sheria ya kupiga marufuku ya LGBTQ. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Ibrahim Traore, moja kati ya viongozi vijana barani Afrika ambao wametangaza kupiga marufuku mahusiano ya jinsia moja, lakini pia namna ambavyo ameeleza kwamba hata kwa wale wageni hasa raia wa kizungu kutoka barani Ulaya na kwingineko ulimwenguni ambao watajihusisha na LGBTQ basi watafukuzwa katika taifa hilo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.